Na nyie kwa sababu moja kubwa. Niliamua kukaa kimya, lakini unajua vile vile ukikaa kimya unawapa nafasi vile vile watu wengine wanaongea, wanatengeneza uongo mwingi. Sasa na uongo na wenyewe ukizidi kuwa mwingi unaonekana ni ukweli. Kwa imenilazimu nije nizungumze kwa nia ya kutuliza haya mambo, kwa sababu sio makubwa kama hivyo ambavyo yanataka yawe. Mimi ni mwanachadema na nimekuwa mwanachadema kwa miaka zaidi ya 16 ama 16 I can say. Na kwangu mimi, ukiacha wazazi wangu, familia yangu mimi ya pili ni Chadema. Na katika muktadha huo, maana watu wengi wanasema Halima anakuja kuunga juhudi sijui, si ndio? Katika muktadha huo, pamoja na kwamba mimi na wenzangu tumechukuliwa hatua za kinidhamu na viongozi wetu, kwa mantiki ya kwamba kikao chetu cha kamati kuu, niwahakikishie tu mimi pamoja na timu yangu tutabaki kuwa wanachadema kindaki ndaki. Nataka hilo niliweke wazi. Mimi sina dhamira ya kuondoka Chadema. Wenzangu unaambiwa usisemee nafsi ya mtu, lakini kwa historia yao ndani ya chama hapa sidhani kama kuna mtu ambaye ana pungufu ya miaka 5 ndani ya chama. Kuna miaka 5, wengine wana miaka 10, wengine tuna miaka 16, wengine wana miaka 30. Kwa kila mmoja hapa ameijenga Chadema, amesaidia kuijenga Chadema kwa jasho na damu yake. Kwa pamoja na changamoto ambazo tunapitia, maana hii wiki moja ilikuwa wiki ya makashkashi kweli kweli, lakini pamoja na changamoto ambazo tunapitia, niwahakikishie wanachadema nchi nzima, nchi nzima, Halima mnayemfahamu miaka yote ndo Halima yule yule, na uaminifu wake kwa chama chetu utabaki vile vile. Na ninaamini nikisema Halima, manake na timu yangu hapa ya viongozi, imani yao ni hiyo hiyo. Na nasema haya kwa sababu kumekuwa na maneno mengi. Kuna watu wanasema Halima amenunuliwa, amepata mpunga mrefu. Niseme hivi, mimi Halima Mdee sijawahi kununuliwa, sitanunuliwa, sitarajii kununuliwa. Watu waliofanya kazi na mimi, iwe kwenye chama kwa miaka 16, iwe bungeni kwa miaka 15, wanajua ukiambiwa taja watu watatu ambao rushwa kwao ni mwiko, inawezekana Halima nikawa namba moja afu nikawa na wengine ambao wananifanania hivyo. Kwa mimi sina thamani ya kipande cha fedha. Kazi zangu zote iwe kwenye chama nimekuwa nikifanya kwa uaminifu na kwa mapenzi toka moyoni, sina maigizo. Maana tunajua sasa hivi wanasema Mdee na wenzake, maana mimi ndo napigwa mawe kweli kweli. Kwa maana yake ninaposema Mdee, maana unaonekana ndio kiongozi katika hili, na lazima nikubali responsibility hiyo. Unajua unapokuwa kiongozi unapigwa yote, mengine ya kweli, mengine ya uongo, unabeba kwa niaba ya wenzio, lakini hiyo ndio mzigo wa kuwa kiongozi. Kwa niwahakikishie wanachadema kwamba wanaosema nimenunuliwa, sababu uzuri ni kwamba fedha ukipewa huwa haina siri. Yaani kama nimepewa bilioni 1, Ama milioni 200, haina siri. Ama itakuwa kwenye akaunti, ama itakuwa nyumbani, labda nimebeba kwenye zile sandarusi, haina siri. Na kwa kuwa haina siri, walionipa watasema kama hapa ninakana kwamba nivaje, hajanipa. Watasema Halima, tulikupa siku fulani ukafanya so and so and so. Watasema. Sasa mimi nasema hapa hakuna yeyote aliyepewa hela, na kama kuna mambo yoyote yaliyotokea yalikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kujenga taasisi imara, kustrengthen baraza la wanawake na kustrengthen siasa za wanawake na ushiriki wa wanawake katika siasa za nchi hii. Kwa nitoe uhakikisho kabisa kwamba hakuna yeyote aliyelipwa. Jamani, mimi ni muhanga jamani wa siasa za nchi hii, muhanga kweli kweli. Na tunapozungumza nina makesi mengine yamebaki. Tunapozungumza juzi tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Mimi kati ya wagombea wengi, bahati mbaya tu internet yalizimwa. Mimi kati ya wagombea wengi ndio nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye vituo asubuhi kuonyesha namna gani uchaguzi umekuwa rigged. Kwa nitakuwa mwenda wazimu. Jana nimeonyesha uchaguzi ulivyoenda, alafu leo ninapokea mpunga. So what? Kwa ninadhani kwamba ni muhimu haya yasemwe ili watu wengine wasije wakachukulia hizi changamoto zinazotokea kama sehemu ya kutaka kukivuruga chama, kuvuruga taasisi yetu, kuchanganya wanachama na kadhalika.